Jina ni Patrick Mutunga Muteti, MCA aspirant Marungu Ward.
Ni azima yako ya kuwa mwakilishi wadi katika eneo hilo la Marungu inatoka wapi?
Inatokea na uongozi mbaya ambao tumekuwa nao katika Marungu Ward. Kitu ya kwanza, tumekuwa na issue mbovu ambayo imeenea katika kila mahali, issue ya bursary ambayo imekuwa haina uwazi katika society, na tumekuwa na mambo mengi ambayo yamelalamikiwa na kila mtu kwamba hatujui vile bursary inapeanwa kwa watu. That is point number one. Point number two, hata ikipeanwa haina uwazi. Kuna watoto wenye wanapewa pesa za juu, wengine pesa za chini, na hazijulikani ni pesa ngapi, na hata ukizisema hazina uwazi ndani yake, na pia inaweza kuwa kero next time hutaweza kupata. Kwa hivyo naomba Mungu akinijalia nikipata ile kiti niweze kuifanya ile basari iwe ina uwazi ndani yake, kila mtu apate pesa zile zinafaa na iwe iko open. Kama itabandikwa katika notice board, iwe inaweza onekana na kila mtu, na kila mtu anaweza jivunia kwamba ana kiongozi ambaye anajali maskini na tajiri, isiwe na ubaguzi. Na lile lingine ni issue ya health. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wao, nimeenda katika hospitali mara nyingi, unapata hospitali zetu hazina dawa. Wananchi wakinichagua na wakiniruhusu kuwa MCA katika Marungu Ward, nitahakikisha madawa yako katika kila hospitali na pia nitaleta vifaa zile zinastahili katika hospitali, sababu sahii mama akitaka kufanya operation mpaka apelekwe Voi, na labda sahii wamezidiwa zaidi, hawezi fika mpaka Voi, so we end up losing either the child ama the mother.
Na kwani Marungu iko na kama hospitali ngapi ama health centers ngapi? Na pengine kazi kubwa ya MCA ni gani? Ni hiyo ya hospitali ama kuna kazi zingine?
Kazi ni nyingi za MCA.
Na hiyo ya hospitali kwa mfano.
Apart from hospitali. Yeye ndio ahakikishe kwamba madawa yako kila mahali katika hospitali zote zile tuko nazo. Pia hakikisha amepush budget through the county na through the required office, tuhakikishe hospitali zetu zimekuwa modified na zinaweza faa kwa mwananchi wa kawaida bila straining na bila shida yote. Yes.
Umesema kwamba miaka 10 iliyopita kumekuwa kuna maendeleo.
Yes.
Mnajivunia nini kwa sasa? Iwapo wewe unataka kuingia kuwa mwakilishi wadi, ni nini mnaweza kusema kwamba mnajivunia?
We have nothing to celebrate about Marungu. Point number one, ukiangalia mambo mengi, kiongozi ambaye amekuwa akiwa katika mamlaka ana utofauti na viongozi wale wengine, na lazima tuwe na ushirikiano. Tukiwa sote pamoja, tukifanya kazi kwa pamoja, tutakuwa na nguvu. Lakini ukiniambia upatani na MP ama upatani na women rep ama gavana, maendeleo yatafikaje katika nyanja? Lazima uwe uko close contact na wale viongozi wengine ndio uweze kupata. Wewe upeani pesa kwa vikundi, lakini ukiwa through na women rep, vikundi zitapata pesa. Nikiwa through na investors wale ambao wako mtaani, tutaweza kufanya maendeleo katika mtaa wangu. Sitakuwa naweza tegemea pesa peke yake ile account. Lazima nitahakikisha nimetafuta investors wale watakuja kwa ground, niwapatie mawazo ambayo niko nayo kwa akili, waone ni wapi wanaweza shikilia. Kwa sababu ukiangalia sasa hii tuko na kampuni nzuri ambayo imekuwa ikitusaidia upande wa bursaries, kampuni ya Wildlife Works, lakini imekuwa na uwazi ambao tunautaka katika wadi pia, kwa sababu basari zao hazilalamikiwi, lakini ukiangalia basari zake hatuzielewi vile zinavyokuwa distributed. Maendeleo tunayaona. Kama ni issue ya development, tunaona vile pesa zao zinafanya kazi. Wakisema wameweka 2 million in a project, tunaona value ya ile 2 million. So tunaomba the same thing hiyo applied kwa MCA office. Another thing, hatuna ofisi ya MCA. For the past 10 years tulisahau kwamba tuna ofisi gani ya MCA. Ukimhitaji lazima uende nyumbani. Kitu ya kwanza nitahakikisha nimeweka ofisi ambayo itakuwa iko strong na iko na watu wote ndani yake. Kama ni issue ya bursaries, unapeana katika ofisi, unapewa delivery note ambayo itaonyesha ya kwamba ulifikisha ile karatasi. Na kama uko na ile delivery note, wakati ambapo nitakuwa napeana zile cheti ama zile checks, nitahakikisha ya kwamba kama umekosa na una ile karatasi ya kwamba ulileta bursary, nitahakikisha ya kwamba umepata ile pesa, na kama hujapata niwe na sababu kwa nini nimekunyima. Labda unadaiwa pesa kidogo kuliko wale wengine.
Kama nilikuwa napeana 5,000 mtoto mmoja nikampa 10,000 nikakunyima wewe 5,000, nina sababu kwa nini nimekunyima.
Mhm. Mhm.
Isiwe tu nimekunyima bila sababu kwamba hukunipigia kura.
Mhm.
Nataka tuwe na ule uwazi kwa kabila zote na kwa kila mtu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo haya ndiyo mawazo ambayo nimeyaleta katika Marungu, nilete iwe tuko pamoja.
Mhm.
Na tusiwe na utengano wa kwamba huyu hakunipigia kura ndio maana sijampatia pesa.
Mhm. Mhm.
Mara huyu hakunisupport katika kampeni ndio maana sitamsaidia.
Mhm.
Nataka niwe na uwazi kwa kila mtu.
Mhm.
Huo ulinipigia, kuna jina ambayo nitakuwa naitumia katika kampeni zangu, Mwana Marungu.
Mhm. Mhm.
Wakati nitakuita Mwana Marungu, nitakuwa na haja gani ya kwamba nikisema hukunipigia kura? Kwa hivyo nitakuwa na lugha moja yenye tutazungumza kama watu wa moja baada ya ushindi.
Mhm. Mhm.
Na tunaomba ya kwamba ushindi huo upande wetu.
Na katika eneo hili la Marungu pengine kuna vijiji kama vingapi na takriban kura ngapi unafikiria kwamba ziko pale kulingana na IEBC ukifikiria?
Yes, vijiji ni vingi na watu ni wengi.
Mhm.
Currently tulikuwa na 5800 last election.
Mhm. Mhm.
So we are hoping tuwe na labda 6,000 na kitu ikielekea 7,000 katika new registered voters na wale wamefanya transfers, kwa sababu tuko highway.
Yeah. Mhm. Mhm. Oh.
Na katika highway kuna watu wanaingia wakitoka.
Mhm.
Na currently tuko na watu ambao wameingia ni wengi na kura zao zilikuwa zinasoma nje. Na tumemobilize, tumezungumza nao na wameweza kubadilisha.
Naam.
So we are hoping kwamba kura zetu kama zitaongezeka labda zitaenda karibu 7,000.
Mhm. Naam, tumalize kwa kusema pengine wewe tangu uanze kampeni umekuwa mwanasiasa hapo awali ama ilikuwaje ukasema wewe utakuwa mwanasiasa wakati huu?
Yes. Mbeleni sikuwa mwanasiasa, lakini mimi ni kiongozi.
Mhm.
Na kwa sababu hii kiti uipate lazima uwe mwanasiasa, inabidi tutumie wanasiasa kufanya ile kitu.
Mhm.
Na wanasiasa wamekuwa characterized na changamoto ziko.
Una changamoto zozote so far tangu uanze kama zipi kwa mfano?
Wenzangu wana matusi, mimi sina matusi. Kwa hivyo ni changamoto moja ambayo imekuwa ikinitatiza.
Mhm. Wanakutusi.
Wananitukana wakiniambia kwamba mimi ni project, mimi ni nini, na mimi sijui kuwatukana.
Mhm. Wanasema wewe ni project ya nani?
Wanasema mimi ni project ya watu wote wale wamesimama na wale walikuwa incumbent wakati ule. Wajua katika hii ligi ni mimi ndio mgeni.
Mhm.
Wale wengine wameshajaribu na wakaanguka.
Mhm.
Lakini tunaona sisi si watu wa kushindwa.
Mhm. Mhm.
Ile teamwork tuko nayo kwa ground na vile tumeingiliana na wananchi, wameona kwamba mimi ninatosha na niko tayari kushindana nao.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Na ifike hapo mwezi wa 8 tarehe 9, sisi tarehe 10 tutatangaza washindi.
Na unajivunia chochote tangu uanze kuingiwa na hiyo azma ya kuwa mwakilishi wadi, unajivunia chochote so far?
Najivunia mambo mengi kwamba wananchi, kitu ya kwanza wamenikubali, na wakati ambapo naita wananchi wanakuja bila kulazimishwa, hata kwa gharama zao wanajitolea, na tunafanya kazi kwa pamoja, na wamejitolea hata kwa fedha.
Mhm. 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 Mhm.
Mahali kwingine nikienda wananiambia nitakuwekea mafuta. Kwa hivyo ni upendo wa hali ya juu ambao wananionyesha, na ndio azimio yenye imenisukuma, imenifanya niwe sina challenge mingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata mikutano mingi wengine hata wananiambia tunajua umechoka, tunaomba hata tukupatie soda uende ukinywe njiani, kwa sababu wanaona uwezo ndani yangu.
Mhm. Na pengine kuna changamoto za ukabila pale wewe kusemekana wewe ni kabila fulani, kwamba wanasema kabila fulani, kabila fulani.
Changamoto za ukabila ziko na lazima tutapambana nazo, kwa sababu wao haja yao ni kiongozi, sio kabila.
Mhm. Wanasemaje? Mhm.
Na wale wengi tunazungumza, kabila zote tumeziweka pamoja. Nikizungumzia kuhusu ambayo komiti yenye nimetengeneza, komiti yangu ina kabila zote. Juzi nimekuwa tu na sherehe kidogo ya kwamba nimepokea cheti, lakini kabila zote ziliingia na zikawa zimewakilishwa, na wengine wakawa wamejitolea mpaka na wale walitoka mbali.
Zilikuja. Mhm.
Ni ile huruma tu, labda kuna wamama ambao walikuwa wamechelewa na labda hawana uwezo wa kurudi, tukawaangalia namna vile wataweza kurudi, lakini walijitolea kufika na tukafeel appreciated na tukawa tunasikia raha na tukafanya sherehe yetu ambayo ilikuwa ni sherehe nzuri na ikawa na mafanikio mengi.
Watafika nyumbani. Naam. Naam, asante sana kwa kuwa nasi katika kikao cha Rangile TV ukumbi wako. Ni matumaini yetu kwamba atakayepiga kura upande wa Marungu ndiye atakayeamua ni wewe ama ni mwenzako.
Yes.
Hadi wakati mwingine, watazamaji, hatuna la ziada. Tunawatakia kila la heri na Mungu awabariki.
Asante.